Zangu, habari ya asubuhi. Tumekutanika hapa katika kikao chetu cha kawaida kama tulivyokubaliana kutafakari mambo mbalimbali ya chama, lakini pamoja na hayo kwa ajili ya kutoa tamko letu kama chama kuhusiana na ajali iliyotokea jana mjini Bukoba. Ndugu zangu, kama mlivyosikia jana, ndege ya shirika la ndege la Precision ilitua kwa dharura kwenye maji ya ziwa Victoria mjini Bukoba. Hili ni sio tukio la kawaida, ni tukio kubwa katika nchi yetu na ni tukio ambalo dunia nzima ililishuhudia, lilitangaza, vyombo mbalimbali vya habari vya kidunia vimelitangaza. Sasa sio tukio la kukaa kimya. Sisi kama chama cha upinzani, chama ambacho kina wajali wananchi, chama ambacho kiko karibu na wananchi, ni lazima tuseme jambo ambalo litaonyesha kwamba sisi tuko pamoja na wananchi, pamoja na serikali katika msiba huu mkubwa ambao umelikumba taifa letu. Ndio maana NCCR Mageuzi kwanza tunatoa pole kwa familia zote ambazo zimeguswa na jambo hili, wale waliofiwa na ndugu zao na hata wale ambao ndugu zao wamejeruhiwa katika tukio hili. Tunawapa pole sana. Tunaomba Mungu awarehemu wafiwa wote, marehemu wote awarehemu, awasamehe na awapokee katika makao yake mbinguni kama lilivyo tumaini la kila muumini. Lakini tunamwomba pia Mwenyezi Mungu awape subira ndugu zao. Huu msiba ni mkubwa, sio jambo la kawaida, sio jambo ambalo linakuwa katika mipango yetu ya kila siku. Ni jambo la ghafla. Kwa hiyo katika ughafla huo, Mungu awape subira ndugu zao waweze kupokea msiba huu kwa imani na waweze kuwahifadhi ndugu zetu katika hali ambayo wanaistahili. Lakini tunatoa pole pia kwa wale waliojeruhiwa. Basi Mungu pia awasaidie waweze kupata nafuu, waweze kupona haraka na waweze kurudi katika shughuli zao za kawaida. Tunatoa pia pole na asante kwa wale wavuvi ambao walijitokeza katika kazi ya uokozi. Miongoni mwao kuna kijana mmoja nimemsikia kwenye vyombo vya habari anaitwa Majaliwa. Yeye alizama kwa haraka sana akafika mpaka kwenye ndege. Inasemekana aliingia kwenye ndege, yeye ndio kwa kutumia kasia aliuvunja mlango wa dharura wa ndege. Alikuwa anawasiliana hata kwa kupungiana na rubani, na hata baadaye aliagana na rubani kwa kupungiana mkono. Alijaribu kufunga kamba ambayo rubani alimwelekeza kwenye emergency door, akafunga ndege kamba ili wenzake waweze kuivuta. Bahati mbaya kamba ile ikakatika na ikampiga kwenye paji la uso akazimia. Yuko hospitali. Tunamuomba Mungu huyo na hao wengine wote walikuwa wanafanya hiyo kazi awapatie nafuu, awaponye na ili waweze kuendelea na kazi zao za kama kawaida. Jambo ambalo tungependa kulisisitiza ni kwamba katika nchi yetu tuna kitengo cha maafa katika ofisi ya waziri mkuu, na kile kitengo huwa kinapewa bajeti kila mwaka katika bajeti ya serikali. Hatujui imara wa kile kitengo wala hatujui kwamba kile kitengo kina nguvu kiasi gani katika mikoani na maeneo mengine. Sasa ajali zimekuwa zinatokea katika nchi yetu. Mnakumbuka MV Bukoba ilivyozama katika ziwa hili la Victoria. Tulipata shida sana katika kuokoa wale ndugu zetu, na matokeo yake wengine walipotea kabisa katika maji ya ziwa Victoria. Sasa mimi ninashangaa kitengo hiki pamoja na wengine wote ni kwa nini hatujipangi tukawa na vifaa vya kutosha vya kufanya kazi hii? Manake dharura inaweza katokea mahali popote wakati wowote bila kujipanga. Lazima tuwe na kitengo ambacho ni imara. Na ajali ziko nyingi. Kwa mfano wiki iliyopita mlima Kilimanjaro ambao ni hazina ya nchi ulishika moto, lakini unashangaa watu wanaenda kuzima moto kwa majembe, kwa Kwa chepe, kwa mapanga. Yani hii ni dharura. Kwa nini mpaka sasa hivi hapa shirika maarufu kama TANAPA linakosa ndege kwa ajili ya kuzimia moto ule unaotokea kila mwaka? Ndio hivi hivi katika ajali. Kwa nini tusijipange tukawa na vifaa vya kisasa vya muhimu vya kupambana kuokoa wananchi wetu katika ajali wanazopata, kuokoa mali na kadhalika. Mimi nafikiri imefika mahali lazima tuwajibishane. Kuna kitu hakiendi sawa sawa. Kwa mfano jana taarifa tulizonazo ni kwamba rubani alitoa taarifa na ni kawaida marubani wanawasiliana na wenzao wengine kwenye mamlaka za viwanja vya ndege. Alitoa taarifa kwamba nina tatizo, ninaomba msaada, ndege ilizunguka kwa muda wa kutosha kabisa. Sasa tunajiuliza wale ambao alikuwa anaongea nao ambao walikuwa nje, yeye yuko ndani majini kwenye ndege, lakini wale waliokuwa nje walichukua hatua gani? Mamlaka zile zilichukua hatua gani? Hata na mkuu wa mkoa wa Kagera alieleza kwamba walikuwa wanawasiliana na rubani. Sasa sijui kama walikuwa wanawasiliana naye, wanafurahia kuwasiliana naye alafu inaishia hapo. Mimi nadhani kuna uzembe katika uokoaji ulitokea, kwa sababu siwezi kuamini kwamba Kagera ni mkoa wa mpakani, ni mkoa ambao tuliingia katika, uliathirika sana na vita ile ya Idi Amin. Kwa vyovyote vile mkoa wa Kagera kiusalama uko vizuri, na katika nyanja za kiusalama mambo ya uokoaji ni jambo ambalo ni priority. Kwa sababu katika mambo ya usalama, mambo ya kupata athari za moto, athari za magari, athari za kuzama na nini, ni mambo ya kawaida. Sasa imekuwaje mpakani pale tunakosa helikopta ya kunyanyua ile ndege mpaka wavuvi waivute kwa kamba? Ni jambo la kusikitisha. Nani jeshi letu la uokoaji na zimamoto na uokoaji, wao wana branch pale airport, lakini na mjini yani hawana vifaa, walishindwa kabisa kufanya mpango wote wa kusaidia baada ya kuwa wamepata taarifa kutoka kwa rubani. Yako mambo mengine jamani, tunapata aibu. Uko uzembe mwingine ambao lazima tufike mahali tuseme kama taifa hapana. Sasa kwa mfano waziri anayehusika na jambo hili hivi anajisikiaje? Katika nchi za kistaarabu ungekuta leo asubuhi amejiuzulu. Na sisi tunasema kwa kweli, kwa heshima ya wale ambao wamefariki na kuonyesha kwamba ni jambo ambalo limeumiza wengine, mimi nadhani rais anapaswa kufanya jambo kwa ajili ya kulinda heshima ya nchi na heshima ya uongozi wake. Kuna watu ambao rais akiendelea kuwakumbatia, rais akiendelea kuwasikiliza, inaharibu vile vile mambo mazuri ambayo anayafanya kwa nchi yetu. Mimi nafikiri katika ajali hii lazima kuna watu wanapaswa wawajibike au wawajibishwe, ili kuonyesha kwamba hili ni jambo kubwa, ni jambo ambalo kwa kiasi kikubwa kama kila mtu angetimiza wajibu wake kusingekuwa na uzembe. Hatusemi kwamba vifo visingetokea, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo ni mipango ya Mungu, lakini tungeweza kupunguza kwa kiasi kikubwa athari ambayo imetokea. Narudia kusema kwamba taifa, sisi NCCR tunatoa pole sana wananchi wa Bukoba, tunatoa pole sana familia ambazo mmefiwa na jamaa zenu. Sisi NCCR Mageuzi tunatoa pole sana. Kanisa Katoliki limempoteza sista mmoja wa shirika la masista wa Carmelite ambaye alikuwa anafanya kazi Nyakato. Tunatoa pole sana pia kwa kanisa. Tunatoa pole kwa wafanyakazi wenzao na hawa vijana wetu, ndugu zetu ambao walikuwa watumishi wa umma, wengine ni vijana wadogo sana ambao ndio walikuwa wanaingia kazini. Ukisoma miaka 25, 29, miaka 30, vijana wadogo sana, nguvu kazi ya taifa. Ni jambo la kusikitisha, lakini tunaomba Mungu wote kwa pamoja tuubebe msiba huu kwa imani na ushauri, mawazo yote ambayo tunayapeleka mamlaka ziyachukue na kuyachakata, kuyafanyia kazi Ili mambo kama haya, uzembe kama huu usije ukatokea wakati mwingine, kwa sababu maisha yanaendelea na lazima yaendelee. Lakini wanaotuongoza walio madarakani wajua wana dhamana kubwa sana. Kazi yao kubwa sana ni ulinzi wa raia pamoja na mali zake. Na unapolinda raia pamoja na mali zake, lazima uandae vyombo vya kuweza kuhakikisha kwamba huo ulinzi unafanyika. Na hiyo ndio kazi ya dola. Kwa hiyo sisi tunaiomba dola ihakikishe kwamba sasa hili ili iwe mwisho, iwe fundisho. Na kama nilivyosema, wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wamejiingiza katika uzembe, basi hatua zichukuliwe ili malalamiko na vinyongo katika jamii viweze kuondoka. Asanteni sana, narudia kusema poleni sana, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aweze kutupa subira tuweze kutoka hapa tulipo ingia jana kwa amani na salama, na aweze sio kuwafariji wale wa ajali ya jana tu, na wengine wote waliokwisha kupata ajali katika nchi yetu. Mungu aweze kuwasamehe na kuwapokea kwa mbinguni. Amina.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.